Mheshimiwa Senator, usiwe shetani wa kukuja kuharibu na kubomoa mikakati ambayo serikali ya kaunti inafanya kwa sababu ya tumbo yako na interest yako, kwa sababu wewe tunakuelewa vizuri sana. Kila mara gavana akitaka kutekeleza mradi wowote katika serikali yake, wewe unasimama katikati kupinga. Kila kitu yenye serikali ya Busia inataka kufanya, wewe unasimama katikati kupinga. Wewe umegeuka kuwa adui wa maendeleo ya watu wa Busia.
Mimi naona kama soko yenye itajengwa itafaa, itakuwa na manufaa kwa watu wengi sana. Haswa sasa saizi mimi ni muuzaji wa kitunguu, nauzia kwa jua. Saizi nikipata space hapo ndani itanisaidia sana.
Sababu changamoto yenye tuko nayo hapa, tunakaa kwa jua, lakini tunajua wakileta ujenzi, hiyo ujenzi itatusaidia na hata sisi tutaweza kukaa mahali pazuri.
Kwa sababu mara mingi project zinakuja, lakini unapata zinapigishwa kona kwingine na wananchi hawapewi haki yao.
Hii soko tunafurahia wakijenga juu tunaona vile saa hii mvua naenda kunyesha, hatuna pahali ya kuenda, tunafika na jua na vitu vinachafuka. Mteja akikuja kuona anasema, "Mama, hii vitu yako ni chafu," kumbe ni vumbi yenye tumekanyaga. Yaani hiyo vumbi watu wanakanyaga na rusha kwa vitu. Watusaidie.